Kuhusu by election kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua anazungumza kwamba huenda kura zikaibiwa, si ni kweli? Jambo lingine mheshimiwa, kidogo tu so, wajua mimi hiyo pombe sipatani nayo.
Ongea.
Hebu rudi nyuma bana.
Anguka nalo.
Ah, Bibiro, naomba kidogo nafasi kidogo.
Angalia mpaka imechorwa.
Bibiro, Chief Bibiro.
Maridadi yake.
Wewe na wewe wajua tuko wageni. Kwanza sheria ya bunge inasema.
Haya, asanteni, nafikiri kumetulia. Na tunazungumzia kuhusu IEBC kwamba je, itafanya uchaguzi wa halali na wa haki, kwamba kuna by election, then hii ni kama ile kupewa rehearsal 2027 tuwe tunajua tuna mwelekeo kwamba tuko na IEBC ambao haina upendeleo. Hii mambo ya kuibiwa kura, viongozi hawajaanza Gachagua. Raila Amolo Odinga ashawahi kuzungumzia mambo mara nyingi sana na yako na ukweli, ama ni urongo wa Kenya? Wewe una sera, wewe tulia tu. Raila Amolo Odinga akisema kwamba hapa mahali mimi na wasiwasi, kuna shida mahali, na mtazunguka, mwisho wa kuisha mtasema ni kweli. So ukiona mtu anazungumza, jaribu kutafakari, usichukulie juu juu. Ule ni kiongozi wa hadhi, ni kiongozi alikuwa pale naibu wa rais, anajua yaliyomo ndani na anajua ule uteuzi ambao uliteuliwa na wale IEBC haukufuata sheria. Ili watu wa Kenya tunajua ni ile tu walichukua wakatumia panya ruti hii au huu sijui ana hivi huu ana hivi, wakaeka pale. Kitu cha muhimu tunataka IEBC ifanye uchaguzi ambao utakuwa wa haki. Hii mambo na kuibiana hatukubaliana nayo. Wewe peleka pesa, watu watakula pesa, lakini watapigia kura yule ambaye wanafanya nini, wanamtaka. Wakenya, wacheni niwaambie, ground imeharibika. William Ruto hajui atakuja atawaambia nini tena Wakenya. Hiyo ndio shida peke yake, ya kwamba saa hii ukimwona Kindiki yuko kule naibu wa rais, na ile ni by election tu, eneo bunge, imagine unamtoa ofisini naibu wa rais wa Wakenya wote, anaenda kusimama pale kwa by election kwa bunge moja. Hiyo hata si wewe mnaona kwamba hiyo hata serikali ni bure kabisa, eh? Yaani eneo bunge unatoa naibu wa rais wa Kenya mzima, kaunti 47 unapeleka katika eneo bunge moja asimamie eneo bunge kuhakikisha kwamba yule mbunge wanampiga katika kampeni ameingia pale. Ile si ni kupoteza pesa wa Kenya, eh? Pesa za Wakenya zinaenda kupotea pale, na si pesa ambazo zimechangiwa na ile eneo bunge moja peke yake, ni pesa ambazo zimechangiwa na karibu kaunti 47 wamechangia katika mfuko wa Kenya. Leo zinaenda kupelekwa katika eneo bunge moja kuwaonga wapigaji kura wapigie mtu ambaye wanampenda wao kinyume na sheria, na nyinyi Wakenya mnapiga makofi, mnasema hiyo kitu ni sawa.
Mwingine hapo hapo namtolea kofi.
Kama nimemaliza si uko hapa.
Toboa sisi.
Tukirudi katika IEBC, kusemana kweli, Wakenya lazima tuwe wajanja na sisi wenyewe, wacha tu wale viongozi kutuangalie kura.
Sisi wenyewe pia wakati unaenda kupiga kura, uhakikishe ile kura yako unaenda kuiweka mahali sahihi, na wakati wa kupiga kura usiharibu kura yako, usipige kura na tempa. Ile IEBC imewekwa pale, wajua kuna sheria za IEBC ambazo hazikufuatwa, kusema na ukweli, hazikufuatwa kabisa. Tuliona watu wanachukuliwa kutoka kule wakiletwa, huu ni IEBC ameletwa pale, unasikia kwamba sijui ni kazi yake mtu fulani ambaye niko katika mrengo fulani anawekwa pale. Lakini nataka kuwaomba Wakenya, tukipiga kura hawa jamaa tukiwapita zaidi ya milioni 3 watakuwa hawana uwezo hata kuiba. Mimi na imani katika Wakenya, hakuna Mkenya ambaye anakubaliana na hii serikali. Ground ya Wakenya, ground ya serikali, ground ya William Ruto, hakuna kitu tena atakuja kuambia Wakenya wamwelewe. Na pia wale ambao wanasema two term hawana sera. William Ruto hakuna mahali anaweza kumuuza. Utatumia njia gani kumuuza William Ruto? Kuna sera gani ambayo utatuletea Wakenya ili utubadilishe katika maindi zetu? Leo haya, wacha nimalize mheshimiwa, dakika moja tu, sekunde 30, dakika moja tu, sekunde 30 nikimalizia. Leo William Ruto, najua ukisikia kwamba pale William Ruto Tononoka anakuja kuweka mkutano wake, najua kwamba tunaenda kufuata pesa tu,
Pesa.
tunaenda kutafuta kula, lakini hakuna kitu ambacho atasimama pale aseme mimi nimefanya moja mbili tatu, Wakenya niregesheni. Hakuna. Chukulia mfano mzuri tu, jana niliongea na leo nitarudia. Hii deal ya mafuta kupelekwa Uganda, kuna Mkenya atafaidika pale?
Yes.
Safari ambazo William Ruto amesafiri kutoka Kenya kwenda nje kusema kwamba analeta mainvesta, ni mainvesta wangapi ambao wewe unawajua ambao wameletwa Kenya ili kusaidia mwananchi wa kawaida?